Haleluya.
If you can walk with him,
Kama unaweza kutembea pamoja naye, pamoja naye,
with him, and him is who?
Na yeye ni nani?
The Word of God.
Ni neno la Mungu.
You will never fail.
Hautashindwa.
I say you will never fail.
Nasema hautashindwa katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. So this morning, this first service,
Kwa hiyo asubuhi ya leo, asubuhi ibada hii ya kwanza,
we are going to look at something.
tutaenda kuangalia kitu, na ibada ya pili tutaangalia kitu kingine.
And the second service, we look at something else. Amen. So we'll be full today to take us throughout the week.
Amen. Kwa hiyo leo tutajazwa ambayo itatupeleka katika juma lote.
Now, there's a place set for every single person.
Kwa hiyo kuna mahali ambapo kila mtu anapatikana ama ametengwa kwa ajili ya hichi.
There's a place set for every single person.
Kuna mahali pa kila mtu.
Now, the problem will come
Sasa tatizo linakuja
at the place where God has set you.
mahali ambako Mungu amekuweka.
If you are not careful,
Kama hauko makini,
you will leave the place
utaondoka hapo mahali
and the blessing will come
na baraka zitakuja
and will not find you there.
na hazitakukuta hapo.
Now, this sometimes we get second chance.
Na mara nyingine tunapata awamu mara ya pili.
Sometimes we get second chance.
Mara nyingine tunapewa mara ya pili, lakini mara nyingine hatupewi mara ya pili.
But sometimes you don't get second chance. Sometimes you don't get it.
Mara nyingine hupati hiyo nafasi ya pili.
So don't take it for granted.
Kwa hiyo usichukue kwa kirahisi
The second chance is all the time.
kwamba hiyo nafasi ya pili ni mara zote.
Second time is not all the time.
Mara ya pili sio mara zote.
Now I want to give you a quick sketch of a drama.
Nataka nikupe mfano kidogo
Of a drama, igizo kidogo.
ya igizo fulani.
Now, somebody
Kuna mtu,
is said, I need three people.
watu watatu.
Please, three people just come here.
Niombe watu watatu wasogee hapa.
Can be ladies, you can be men. Three, just three.
Mnaweza kuwa wanaume au wanawake, watatu, njooni.
I want us to look at this.
Nataka tuangalie huu mfano.
Now, okay, these are the three. Can you come here, please? Now you sit here. Come, come. Now, this is our focus.
Sasa hapo huyo ndo ambaye tunamwangalia.
The sister here is our focus.
Huyo dada ndo ambaye tunamwangalia.
God himself plants her here.
Mungu mwenyewe amemweka pale, amempanda hapo.
And here is a place of a blessing.
Na hapo ni mahali pa baraka zake.
But suddenly,
Labda kwa ghafla
the rain starts to fall.
mvua inaanza kunyesha.
Bad things start to happen.
Kuna kitu kinaanza kutokea.
And because of those bad things,
Na kwa sababu ya vile vitu vibaya,
she feels disturbed.
anahisi kama anasumbuliwa.
Just be poking her. Yes. She feels disturbed.
Anaona kama anasumbuliwa,
But God is the one that put her here.
lakini ni Mungu aliyemweka pale.
God putting you there doesn't mean you will not face difficulties.
Mungu kukuweka hapa haimaanishi kwamba hautapitia magumu.
She's being disturbed.
Anasumbuliwa pale.
She's really being disturbed.
Anasumbuliwa sana.
She's being disturbed, crying, seeing no tomorrow, seeing no future.
Anasumbuliwa hapo. Analia. Akiona hamna kesho. Akiona hakuna kesho.
She's decided, I'm going.
Ameamua sasa. Sasa naondoka.
She stood up.
Amesimama.
She began to go to another place.
Akaanza kuondoka.
You stay there.
Simama pale.
To another place.
Kwenda mahali pengine.
Now, she's gone from here.
Sasa ameondoka pale.
She's gone from here.
Ameondoka pale.
After some time, where she has gone to,
Baada ya muda fulani, pahali ambapo ameenda, alidhania atabarikiwa kule.
she thought she would be blessed there. She thought we get everything that she needs there.
Alidhania kwamba atapata kila kitu anachotaka kule.
Because nobody is crazy enough
Kwa sababu hakuna mtu ambaye ni kichaa wa kutosha aondoke mahali
to leave a place and go to another place knowing that he will get trouble there.
na kwenda mahali pengine akidhani kwamba atapata matatizo kule.
Her intention is that when I leave here and I go to another place, it will be better for me.
Kusudio lake ni kwamba nitakapoondoka hapa na kienda mahali pengine itakuwa ni njema kwangu.
It will be better for me.
Itakuwa ni bora zaidi kwangu.
So she's looking ahead and seeing green grass over there.
Kwa anaangalia mbele na akiona mahali pa kijani zaidi, mahali kule.
So she stood up, going to the green grass.
Akawa akanyanyuka na akaenda mahali ambapo kuna nyasi za kijani, asipojua mwenyewe kwamba kule sio mahali pa kijani zaidi, ni sehemu ndogo tu,
Not knowing to her, it's not a green grass. It is just a mirage. A mirage, kitu ambayo ni kama ndoto.
ni kama ndoto fulani, ni kama ndoto tu.
It's just a mirage. She didn't know that there is no green grass there.
Hakujua kwamba hakuna majani ya kijani kule.
After some time, the angels of the Lord, these are the angels of the Lord now.
Baada ya muda fulani, malaika wa Bwana, hawa ni malaika wa Bwana sasa hivi.
Before they were demons,
Kwanza walikuwa ni mapepo, walikuwa ni matatizo, walimsumbua,
they were trouble, they troubled her. They wanted to test her stand,
walitaka kumjaribu kusimama kwake,
to test her faith.
kujaribu imani yake.
God used them to test her faith, whether she is strong enough to receive the blessing that is coming.
Mungu aliwatumia kujaribu imani yake, kwamba je, yuko imara vya kutosha kupokea baraka anazozibeba.
So they came with the packages.
Kwa hiyo wakaja na vifurushi.
So when they get here, they couldn't find her anymore.
Walipofika hapo hawajampata.
What will happen?
Nini kitatokea?
The blessing remain here, and they go back to where they came from.
Baraka zitabaki pale na wanaenda kule walipotokea.
You can go now. Now she is there.
Sasa yeye yuko pale,
She wants to come back, but no, the enemy blocked her.
anataka kurejea huku, lakini hapana, adui amemzuia.
She may die there.
Anaweza akafa pale.
Most of the time, people die in a strange land.
Mara nyingi watu wanakufa katika nchi ya ugeni.
Thank you. Now, with that drama, I want you to watch this.
Sasa kwa igizo hilo nataka uangalie hii.
Today, we're going to look at somebody that made that mistake in the Bible.
Leo tutaenda kumwangalia mtu ambaye alifanya hilo kosa katika Biblia.
Please turn your Bible to the book of Ruth.
Tafadhali fungua Biblia yako katika kitabu cha Ruth.
Book of Ruth.
Katika kitabu cha Ruth,
Ruth chapter 1,
Ruth 1
from verse 1.
kuanzia mstari ule wa kwanza.
Now it came to pass when the judges, now before you will read your in Kiswahili, there's a problem in Kiswahili Bible.
Yes. Kuna shida kabisa katika tafsiri ya Kiswahili.
You know me, I'm a professor of this thing. I check.
Unajua mimi ni profesa, kwa naangalia.
So there's a problem, but we will check that, we will rekebisha that problem.
All right.
Now it came to pass in the day when the judges ruled that there was a famine in the land. A certain man of Bethlehem, Judah, went and sojourned in the country of Moab, he and his wife and his two sons.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa na katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moab, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Now, if you read that in Kiswahili, you will not understand very well.
Ukisoma kwa Kiswahili hautaielewa vizuri.
Because there's a connection, walipoamua ikawa njaa. So ni kama ni wao waliamua njaa iwepo nchini. Sio? Are you hearing me now?
Umenisikia?
Now translate from here.
All right.
At the time of Judges,
Katika muda wa waamuzi,
at the time of Judges, when they ruled in the land,
katika wakati wa waamuzi walipokuwa wakiongoza nchi, kulikuwa na njaa.
there was a famine. Are you hearing me now?
Unanisikia?
There was a famine.
Kulikuwa na njaa.
By the grace of God, we are working in CPCT to see how we are going to do some correction on that, the way they put those Bibles.
Kwa hiyo unafanya marekebisho kuangalia jinsi gani unaweza kurekebisha kwenye Biblia.
Unless you have, there's another translation that is better. I think Neno translation.
Labda kama una tafsiri nyingine ambayo ni nzuri zaidi,
Who has Neno translation? Neno.
tafsiri ya neno, Biblia ya neno.
If you have that, if you read it from there, it's correct.
Ukisoma kutoka kwenye Biblia ya neno imeandikwa vizuri.
Now listen, let him read it and listen to it. Read it.
Inasema hivi, ikawa zamani za
The way it is written there with the comma, read it the way it is.
All right. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua yes.
Can you see that? Well, so much asking.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moab, Yeye na mkewe na wanawe wawili.
Amen.
Amen.
So we leave that. You understand now.
Kwa hiyo tunaiacha hiyo, nafikiri mmeelewa.
The issue here is not this mistake.
Tatizo hapa sio hili kosa la maandiko.
The issue is that the judges rule in the land.
Tatizo ni kwamba waamuzi waliongoza nchi, na walipoongoza katika huo muda
And when they ruled, during the time, there was a famine in the land.
kulikuwa kuna njaa ndani ya hiyo nchi.
There was a man that has a wife and two sons.
Kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na mke na watoto wawili.
Now, this man looked at the situation and he said to himself, the end has come.
Sasa huyu mtu aliangalia ile hali na akajiambia mwenyewe, wa mwisho umefika,
We are going to leave this place.
tutaenda kuondoka mahali hapa.
Now, before this man got to that place,
Sasa kabla ya huyu mtu hajafika hapo,
God was one that put them there.
Mungu ndo alikuwa amewaweka hapo.
That place was a promised land.
Mahali pale palikuwa ni nchi ya ahadi.
It was a promised land.
Ilikuwa ni nchi ya ahadi.
So I want you to know this morning, lesson number one, your promised land will be shaking sometime.
Kwa hiyo nataka ujue asubuhi ya leo, somo la kwanza, nchi yako ya ahadi inaweza katikisika muda fulani.
Your promised land might be shaking sometime.
Nchi yako ya ahadi inaweza katikisika muda fulani.
When your promised land starts to shake,
Nchi yako ya ahadi inapoanza kutikisika, usijali, usiogope.
don't worry. Don't look other places.
Usiangalie mahali pengine.
Look at the one that put you there.
Muangalie yule aliyekuweka hapo.
God told me,
Mungu aliniambia mimi
and I told my wife, that we are to go to Arusha.
na nikamwambia mke wangu kwamba lazima tuende Arusha.
God has said Arusha.
Mungu amesema Arusha.
When we go to Arusha, I mean, when God speaks something like that to you, you are supposed to be there and start to enjoy all the benefits.
Tulipofika Arusha, unajua Mungu anaposema na kitu cha namna hiyo, inabidi ufike pale na uanze kufurahia faida zote.
On the third day that we got there,
Siku ya tatu tulipofika pale, muujiza ulitokea.
miracle happened. I went to the post office
Nikaenda katika ofisi ya posta kama mgeni,
as a foreigner. Then I got the poster box,
nikapata anwani ya posta
which they were not supposed to give to a foreigner.
ambao hawakutakiwa kumpa mgeni.
They were not supposed to do it.
Hawakutakiwa kumpa.
I didn't know.
Mimi sikujua.
They were supposed to know.
Wao walibidi wajue, lakini pia hawakujua na wakanipatia mimi.
But they didn't know. But they gave me. I don't know whether they know or they did not know.
Sijui kama walijua ama hawakujua, lakini ninachojua ni kwamba mimi nilipata anwani ya posta
But what I know is that I got it. Because I needed that to communicate with my own people.
kwa sababu nilihitaji hiyo ili niwasiliane na watu wangu.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
When I left Nigeria, in my heart I thought it was Kenya.
Nilipoondoka Nigeria, ndani ya moyo wangu
I thought it was Kenya.
nilidhani ni Kenya.
And I got to Kenya.
Na nikaenda Kenya.
Everybody in Nigeria knew that I was in Kenya.
Kila mtu kule Nigeria alijua niko Kenya.
But God said, no, Arusha.
Lakini Mungu aliniambia hapana, ni Arusha.
So we moved to Arusha without informing anybody.
Kwa tukaenda Arusha pasipo kumwambia mtu yoyote.
We needed a poster box to communicate.
Kwa tulihitaji anwani ya posta ili tuweze kuwasiliana.
You know, that time, maybe some of you were not born.
Unajua wakati huo labda baadhi yenu hamjazaliwa.
That was long time ago.
Huo ni muda mrefu uliopita.
To have a phone, you must be a powerful person, a wealthy person.
Ili kumiliki simu lazima uwe mtu wa nguvu, mtu mwenye nafasi.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
You don't have any phone.
Hatuna simu zozote.
Who will give you a phone?
Nani atakupa simu?
You know the kind of phone that time was a big type of phone.
Unajua simu za wakati huo zilikuwa ni kubwa.
Big one. So the only way of communication is through the post box, through the post office.
Kwa jinsi pekee ya kuwasiliana ilikuwa ni kupitia posta, kupitia ofisi ya posta.
But we got it.
Kwa hiyo tukapata.
That same day, I went to my wife, rejoicing.
Siku hiyo hiyo nikaenda kwa mke wangu nikiwa na furaha, yeye akiwa ni mwanasheria,
She being a lawyer, she said, you're not supposed to get that thing you got.
akasema hapana, hutaki kupata anwani ya posta.
I said, you are talking. God has given it to me. Hallelujah.
Nikasema unazungumza na Mungu ametupatia.
The same day, in the afternoon, I said, let me go and see the city.
Siku hiyo hiyo mchana nikasema wacha nikauone mji.
Then I met somebody that spoke English to me.
Nikakutana na mtu ambaye alizungumza Kiingereza na mimi.
I knew that nobody speaks English.
Nilijua hakuna mtu anazungumza Kiingereza, lakini huyu alizungumza Kiingereza
But this person spoke English. And she was an agent.
na alikuwa ni wakala.
The devil has set up an agent
Shetani amemweka wakala kuchanganya akili yangu, na mwisho wa siku akaniambia inabidi uwepo Moshi.
to confuse my mind. At the end of the day, she told me, you are supposed to be in Moshi.
At the end of the day, there was a fight.
Na mwisho wa siku kulikuwa kuna mkongamano pale.
I said, you don't know what we are talking about.
Nikasema hapana, wewe unajua unachozungumza.
Then I left.
Na nikaondoka.
The following morning, I couldn't work.
Asubuhi inayofuata sikuweza kutembea.
I became sick.
Nikaanza kuumwa.
I was screaming in the bathroom.
Nilikuwa na tambaa kuelekea msalani.
I was in the bathroom.
Nilikuwa msalani.
The pain started.
Maumivu yakaanza.
I fell on the ground.
Nikakaa chini.
I was calling my wife.
Nikaanza kumuita mke wangu.
She came, she was afraid.
Akaja akaanza kuogopa.
She called the people of the hotel.
Akaita watu wa hotelini.
Some of you that know Arusha, there's a place called Naz Hotel.
Baadhi yenu mnaijua Arusha. Kuna sehemu inaitwa Naz Hotel.
They are still there till today.
Mpaka leo wapo.
So they came, some two men came, pulled me up.
Kwa hiyo wanaume wawili wakaja, wakanibeba.
I was screaming.
Nilikuwa nikilia.
They didn't know what to do.
Hawakujua cha kufanya.
Took me to the hospital.
Wakanipeleka hospitali.
AICC hospital.
Hospitali ya AICC.
When we got there, they tested me.
Tulipofika pale, wakanipima.
The first thing, painkiller, antibiotic, all kind of things.
Jambo la kwanza, maumivu, dawa za maumivu, dawa zote.
As they give the medication, the problem increases.
Waliponipatia hizo dawa, tatizo likaongezeka.
The problem increases.
Tatizo likaongezeka.
The problem increases.
Tatizo likaongezeka.
The hospital, they began to make inquiry,
Hospitali wakaanza kunishauri, wakaanza kufanya, kuanza kuchunguza.
investigate. They began to make inquiry, and they found out that he's a foreigner.
Wakaanza kunichunguza na wakagundua kwamba huyu ni mgeni.
They were afraid.
Wakaanza kuogopa.
They said, no, we don't know what is happening.
Wakasema hapana, hatujui nini kinatokea.
They took me to another hospital.
Wakanipeleka katika hospitali nyingine.
They decided, take him to KCMC with ambulance.
Wakaamua mpelekeni KCMC na ambulance.
We went to KCMC.
Tukaenda KCMC.
We got there.
Tulipofika pale,
The doctors here at AICC, they've communicated to KCMC.
daktari ya huku AICC wakawa wameshawasiliana na madaktari wa KCMC.
We got to KCMC Express.
Tulipofika KCMC Express,
There are white people there.
wazungu wako pale na Waafrika wengine wako pale.
There are other Africans there. They put me on the bed.
Wakaniweka kwenye kitanda, wakapima kila kitu, hawakupata chochote.
They tested everything. They found nothing. It was a confusion.
Ilikuwa tu ni kuchanganyikiwa.
They talk among themselves.
Wakaanza kujiuliza wenyewe.
At the end of the day,
Mwisho wa siku,
the day passed, actually, the following day, they concluded, we don't want him here.
siku iliyofuata wakahitimisha kwamba hatumhitaji hapa, mpelekeni mlipomtoa.
Take him back to where they picked from. They returned me to Arusha, AICC.
Wakarejesha Arusha pale AICC.
Got to AICC.
Nilipofika AICC wakasema hatumtaki, mpelekeni hospitali ya private, kwa sababu hawajui nini kinaendelea.
They said, we don't want him. Took me to a private hospital because they don't know what was happening. When I was at the private hospital, the doctor there is late right now.
Nilipokuwa niko katika pale hospitali binafsi, daktari sasa hivi pale amekufa huyo daktari.
This doctor, after 3 days, came at 3 a.m.
Huyu daktari baada ya siku 3 akaja saa 9 alfajiri.
and I couldn't sleep.
Sikuweza kulala.
He said, young man, I understood that you are a missionary.
Akaniambia, kijana, nimeelewa kwamba wewe ni missionary.
What you are suffering from is not ordinary.
Unachokipitia sio cha kawaida.
You better ask your God.
Ni lazima muulize Mungu wako.
Now I knew that you people don't have money anymore.
Sasa najua
Ela tena.
hauna hela tena.
You don't have money anymore.
Hauna hela tena.
So find somewhere, just go somewhere and go and pray. This thing is not normal.
Kwa hiyo nenda sehemu uombe, kwa sababu hichi kitu sio cha kawaida.
Up to this time, my brain compartment was closed.
Mpaka wakati huu akili yangu ilikuwa imefungwa.
I couldn't think straight.
Sikuweza kufikiria vizuri.
What I wanted was to be healed.
Nilichohitaji ni kupona.
I couldn't walk.
Sikuweza kutembea.
They carried me.
Walinibeba.
So we came out of that hospital.
Kwa hiyo tukaondoka katika hiyo hospitali.
We went to a colonel place.
Tukaenda katika mahali fulani, mahali
A place, the house belonged to a colonel in the army.
kwamba hiyo nyumba ilikuwa inamilikiwa na koloneli wa jeshi.
So we stayed there.
Kwa hiyo tukakaa pale.
I told my wife, let's go back home.
Nikamwambia mke wangu, twende nyumbani.
This place is not for us.
Hapa mahali sio kwa ajili yetu.
Let's go back home.
Turejee nyumbani.
She said, no, let's continue to pray.
Akasema hapana, endelea kuomba.
I said, let's go back home.
Nikamwambia hapana, turejee nyumbani.
As we were pulling each other on that, by this time, I have suffered for like 15 days.
Tulipokuwa tunavutana, wakati huu nimeumwa kwa karibia siku 15.
14, 15 days.
Karibia siku 14 au 15.
And the thing is not reducing.
Na kitu hakipungui.
Then a woman came
Na kuna mwanamke akaja
to where we were living and said, God told me to tell you he has brought you here.
mahali ambako tulikuwa tunaishi na kusema, Mungu ameniambia kukuambia wewe, amekuleta hapa, usiende popote.
Don't go anywhere. And the woman left.
Na huyu mwanamke akaondoka.
We wanted to ask, who are you? What's your name?
Nitaka kumuuliza wewe ni nani, jina lako ni nani?
She just left.
Akaondoka.
Now, that was a chance.
Sasa huo ulikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa inakaribia iondoke.
We were about to go. Are you hearing me now?
Unanisikia?
On the 15 days or 16 days, I continued to pray.
Katika siku 16 nikaendelea kuomba.
On the 17th day, something happened.
Katika siku 17 kuna kitu kikatokea.
I was listening to the word of God, and my head opened.
Nilikuwa nikisikiza neno la Mungu na akili yangu ikafunguka na nikakumbuka.
Then I remember. You won't believe for 17 days I didn't remember that woman.
Kwa siku 17 sikumkumbuka huyo mwanamke.
I remember that there was a quarrel with somebody.
Nikakumbuka kulikuwa kuna mtu fulani
They wanted me to go to another place and I refused.
na ambaye nataka niende sehemu nyingine na mimi nikakataa.
Then I say, every witches,
Na nikasema kila ulozi, kila wachawi, kila mchawi ambaye anafuatilia maisha yangu, kila nguvu za giza juu ya maisha yangu, nguvu zako zimevunjwa.
every witches, every wizard that are after my life, any forces of hell over my life, your power is broken. As I was praying, rain started to fall.
Nilipokuwa nikiomba, mvua ikaanza kunyesha, na ilikuwa ni mvua ya nguvu.
And it was heavy rain. During that time in Arusha, it rained stones.
Wakati huo pale Arusha ilikuwa inanyesha mawe kama mawe,
You'll be hearing very high.
unaweza kusikia kwa nguvu.
And I said, as this rain is falling, blessing the ground is a curse.
Na nikasema kama vile mvua inavyonyesha ikibariki nchi na zile laana, okay, itakuwa laana
Itakuwa laana. It's a curse over all the people that are after my life.
juu ya watu wote ambao wanafuatilia maisha yangu.
I had something broke inside of me.
Nikasikia kitu kama kinavunjika ndani yangu na nikaanza kusimama taratibu.
I got up slowly. That day I began to work.
Hiyo siku nikaanza kutembea.
That day I began to work.
Hiyo siku nikaanza kutembea kwa utukufu wa Mungu.
To the glory of God, till today, I am still where God puts me.
Mpaka leo niko pale ambako Mungu ameniweka.
Why?
Kwa nini?
Anywhere God puts you is your promised land.
Mahali kokote ambako Mungu amekuweka ndo nchi yako ya ahadi.
Now, your promised land will be tested.
Sasa nchi yako ya ahadi itajaribiwa.
Now, Elimelech, going back to our scripture, Elimelech, not Abimelech, Elimelech,
Elimelech, tuelekee katika andiko letu. Abimelech, Elimelech, oh yes,
now left the place where God put him.
aliondoka mahali ambako Mungu alimweka.
Are you ready now?
Unasikiliza?
Read that scripture for us.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moab, yeye na mkewe na wanawe wawili. Should I continue?
Continue, verse 2.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimelech, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kiloni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moab wakakaa huko.
Verse 3.
Aha. Akafa Elimelech mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe.
Can you see what happened now?
Unaweza kuona nini kitokea?
Elimelech went to Moab.
Elimelech akaenda kule Moab.
Moab was a land where they worship idol.
Moab ilikuwa ni nchi ambayo wanaabudu masanamu.
God gave Elimelech a promised land.
Mungu alimpa Elimelech nchi ya ahadi.
Listen to me, people of God.
Nisikilizeni watu wa Mungu.
This is one of the most dangerous scripture in the Bible.
Hili ni moja la andiko la hatari sana katika Biblia.
Because many people, they always take the good things from this scripture.
Kwa sababu watu wengi wanachukua tu vitu vizuri kutoka katika ile andiko.
Oh, Naomi was a good person.
Kwamba Naomi alikuwa ni mtu mzuri.
We have our pastor Naomi here.
Mpigie makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ruth was nice.
Ruth alikuwa ni mtu mzuri.
You hear something nice about this scripture.
Mnasikia vitu vizuri juu ya ile andiko.
But I want you to know there's a dark side of this scripture.
Lakini nataka ujue kuna mahali pa giza kwa ile andiko.
Elimelech went to Moab.
Elimelech alienda Moab.
Moab was a land of idols, was a land of darkness, was a land where there was no God.
Moab ilikuwa ni nchi ambayo wanaabudu masanamu. Ilikuwa ni nchi ya giza. Ilikuwa ni nchi ambayo hakuna Mungu.
Elimelech left the place of light,
Elimelech akaacha mahali pa nchi,
leave the place of God, leave the place of glory, and went to the place of darkness, looking for survival.
akaacha mahali pa Mungu, akaacha mahali pa utukufu, na akaenda mahali pa giza akitafuta kuishi.
Looking for survival.
Akitafuta kuishi.
Many people are looking for survival.
Watu wengi mnatafuta kuishi.
Where you are right now, it's as if hakuna kitu hapo sasa hivi.
Wakati mahali ulipo sasa,
Mahali ulipo ni kama ni giza tu. Uone mbele, uone kulia au kushoto. Now unafikiri kwamba hapo nje ni mahali pazuri, acha niende hapo.
Elimelech alienda hapo, he went there, but he didn't know that he was going to his death.
Alienda huko, lakini hakujua kwamba alikuwa anaenda mahali pa kifo chake.
He didn't know that he was going to his death.
Hakujua kama anaenda mahali pa kifo chake.
It was not organized, it was not arranged, it was not proposed by God to die like that.
Haikupangwa, haikuwekwa na hakuwa na mkakati huo na Mungu
To die like that.
kufa namna hiyo.
No.
Hapana.
But because he left,
Lakini kwa sababu aliondoka,
when you leave the place where you are,
unapoondoka mahali ulipo
you leave the covering behind.
unaacha kule kuatamiwa kufunikwa nyuma.
Tumia hii lugha. Ukiacha mahali Mungu, mahali ambayo amekuweka, utaacha kufuli yako. Imamfuli hiyo hii utaacha nyuma. Umesikia? If you leave the place where God puts you,
Ukiacha mahali ambako Mungu amekuweka,
you will leave your covering behind.
utaacha mwamvuli wako au kufunikwa kwako nyuma.
The covering is what is protecting you.
Kule kufunikwa kwako ndiko ambako kuna kulinda.
Now that you leave, you are no more protected.
Kwa hiyo unapoondoka haulindwi tena.
So Elimelech was not protected.
Kwa hiyo Elimelech hakulindwa tena, akafa.
He died. You will not die.
Hautakufa.
I say you will not die.
Nasema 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 hautakufa.
Some people might be thinking of the death of going to the grave.
Baadhi ya watu wanaweza kufikiria kifo cha kwenda kaburini.
That is not only death.
Hicho sio kifo pekee.
I tell you something.
Na nitakwambia kitu.
That death is even better to go to the grave.
Hicho kifo ni bora zaidi kwamba unaenda kaburini.
I'm talking about death spiritually,
Nazungumzia kifo cha kiroho, kifo cha kiuchumi, kifo cha familia.
death financially, death familily. All kind of death, you are dead.
Aina zote za vifo wewe upo.
Utakuwa kama msoga tu unatembea barabarani lakini umekufa tayari. Hakuna kitu ambayo inaendelea maishani mwako. You are finished. You are empty barrel.
Umekwisha, wewe ni chombo tupu.
Look at that. Read it again. Verse 3.
Akafa Elimelech mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe.
He died.
Akafa.
Let's go to verse 4. Watch this.
Tuende mstari wa 4. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moab, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili akaitwa Ruth.
Now, the woman had no choice.
Kwa hiyo wale wanawake hawakuwa na maamuzi tena,
The woman could not see ahead.
hawakuweza kuona mbele.
The Bible says, if the head is destroyed,
Biblia inasema kama kichwa kikiharibiwa,
what will the righteous do?
mwenye haki atafanya nini?
If the foundation is destroyed.
Kama msingi ukiharibiwa,
When you talk about foundation, you're talking about the head.
unapozungumzia msingi unazungumzia kichwa.
If the foundation is destroyed, what will the righteous do?
Kama msingi umeharibiwa, mwenye haki atafanya nini?
And the anointing comes from the head.
Na upako unaanzia kichwani.
The husband is dead.
Mume amekufa na mke
The woman is in darkness. Is in the land of idols.
yuko katika nchi ambayo anaabudu masanamu.
What will she, is in the land of idols.
Yuko katika nchi ambayo anaabudu masanamu.
What will she do?
Atafanya nini?
She took wives for her two sons.
Akaoa kwa watoto wake wawili.
Unfortunately, read on verse, read from verse 4 again.
Kwa bahati mbaya sana.
Listen.
Okay, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moab, na jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10.
10 years.
Miaka 10.
Those children, the sons of Elimelech,
Wale watoto wana wa Elimelech, watoto wa Naomi, kwa miaka 10 walikuwa pamoja na wake zao kwa karibia miaka 10,
the sons of Naomi, for 10 years, they were with their wives. About 10 years. But there was no children.
lakini hapakuwa na watoto.
Read on, verse 5.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Can you see that?
Unaweza kuona hiyo?
The woman was left alone.
Kwa yule mwanamke akabaki peke yake.
Thank God.
Ashukuriwe Mungu.
You know, women, God bless women.
Unajua wanawake, Mungu awabariki wanawake.
God bless women.
Mungu awabariki wanawake.
I don't know why you're looking at me like that. I say God bless you, you're looking at me.
Sijui kwa nini mniangalia, nasema Mungu awabariki wanawake.
Hallelujah.
Haleluya.
Women are powerful.
Wanawake ni watu wa nguvu.
You see, one of the qualities of a good woman
Moja ya sifa za mwanamke mzuri ni utii.
is obedience. It's obedience.
Ni utii.
Naomi might have seen,
Naomi angeweza kusema
or kuona, might have seen that going to that place is dangerous.
au kuona kwamba angeweza kuona kwamba naenda kule mahali ni hatari,
And he might have advised the husband, labda amemshauri, might have advised the husband, and the husband will not listen.
na lakini kwa mume wangu, lakini nimemshauri mume wangu na hajataka kunisikiliza, Anataka kwenda tu kwa mke.
He will just go. So they went. They went.
Wakaenda, mwanaume akafa na watoto wawili wakafa.
The man died. The two children died. So Naomi was left alone with foreigners.
Kwa Naomi akabakia peke yake na pamoja na wale wageni.
Those two women were foreigners.
Wale wanawake wawili walikuwa ni wageni.
Number one, they do not know the God of Israel.
Jambo la kwanza, walikuwa hawamjui Mungu wa Israeli.
Naomi decided, let me go back to our home.
Naomi akaamua, wacha niende nyumbani kwetu.
Can you see the problem?
Unaweza kuona tatizo.
Elimelech died, was buried in a strange land,
Elimelech amekufa, amezikwa kule nchi ya ugeni, katika nchi ambayo hakuna Mungu.
in the land where there is no God. The two sons died, they were buried there.
Watoto wawili wamekufa, wamezikwa kule kule.
Naomi said, as for me, I will not die here.
Naomi akasema, mimi sitakufa hapa,
I refuse to die here.
ninakataa kufa hapa, ninaenda nyumbani.
I'm going back home. So she stood up and told the two daughters-in-law,
Kwa hiyo akasimama na akaambia wale wakwe zake wawili,
take your things and go to your father's house.
chukueni vitu vyenu na muende kwenye nyumba za baba zenu, lakini mimi
As for me, I'm going to my country where there is a living God, where the light is shining,
ninaenda katika nchi yangu, pale ambapo kuna Mungu aliye hai, wakati mahali ambapo nuru inang'ara, mahali ambapo kuna msamaha, ninaenda kule.
where there is forgiveness. I am going back there. She repented of everything.
Akatubu juu ya kila kitu,
And one of the daughters-in-law stood with her and said, no, I'm not leaving you.
na mmoja wa wakwe zake akasimama pamoja naye akasema, hapana, sitakuacha wewe.
She's called Ruth.
Anaitwa Ruth.
Ruth went with her.
Ruth akaenda pamoja naye.
Now, when they got to the land, Israel, the land of promise,
Alipofika katika nchi ya Israeli, nchi ya ahadi,
the first thing that the women of the city asked them,
jambo la kwanza ambao wanawake wa lile jiji waliwauliza,
I want us to read on verse 6.
na sasa tusome mstari wa 6, anasoma, ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moab, maana huko katika nchi ya Moab amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Mstari wa 7, basi akatoka pale alipokuwako na wakweze wawili pamoja naye, akashika njia kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee nyinyi mema ninyi kwa ninyi, maana Bwana awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti yao wakalia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mkarejee, kwani kufuatana na mimi, je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana mnajua simulizi.
Now, you know this story yourself. But when they got to the city, the women said, is it not Naomi,
Lakini walipofika katika nchi, wanawake wakasema, je, huyu sio Naomi
the wife of Elimelech,
mke wa Elimelech
that left us?
ambaye alituacha na kuondoka?
Now, I'm going to start now.
Sasa nitaenda kuanza sasa.
Elimelech left everybody there.
Elimelech alimwacha kila mtu pale.
In my study,
Katika kusoma kwangu,
not written in the Bible,
Gundua katika Biblia, haijaandikwa kwenye Biblia juu ya Elimelech.
It's not written in the Bible. About Elimelech, who was a rich man, well-to-do man.
Alikuwa ni mtu tajiri, mtu ambaye anafanya vizuri.
There was a problem in the house.
Kulikuwa kuna shida katika nyumba,
Then Elimelech, because he had money,
lakini Elimelech kwa sababu alikuwa na fedha,
carried his own people.
akawabeba watu wake mwenyewe, hataki kufa, wakaondoka na kwenda sehemu nyingine.
We don't want to die. They left to other places. There are people in that land.
Kuna watu katika hiyo nchi ambayo Elimelech hakuwajali.
Elimelech didn't care about them. There are other family, he didn't care about them.
Kuna familia zingine ambazo hakuwajali, lakini kule alipokwenda akafa.
But where he went, he died. The two sons died.
Wanawe wawili wakafa,
Then the wife returned home shamefully.
na yule mke wake akarejea nyumbani kwao kwa aibu, kwa aibu.
Shamefully. But God, because of his mercy, touched the heart of Ruth.
Lakini Mungu kwa sababu ya rehema zake akagusa moyo wa Ruth.
Ruth was a savior of Naomi.
Ruth alikuwa ndo mkombozi wa Naomi.
Ruth became the savior of Naomi.
Ruth akawa mkombozi wa Naomi.
I'm not dealing with Naomi today.
Simshughulikii Naomi leo.
I'm not dealing with Ruth today.
Leo simshughulikii Ruth pia.
But I want you to understand something.
Lakini nataka uelewe kitu.
If not because of Ruth, Naomi would have been destroyed completely.
Kama isingekuwa Ruth, Naomi angekuwa ameteketea kabisa.
Nobody would have married her.
Hakuna mtu ambaye angeweza kumuoa.
She was old.
Alikuwa ni mzee,
She would just become a beggar in the land.
angekuwa tu ni ombaomba katika nchi.
Then because of this young girl, she became a great person.
Lakini kwa sababu ya huyu binti akawa mtu mkuu.
God gave her second chance.
Mungu na atupatie nafasi ya pili.
But Elimelech did not get second chance.
Na Elimelech hakupata nafasi ya pili.
The two sons did not get second chance.
Wanawe wawili hawakupata nafasi ya pili.
That is why I said second chance is not all the time.
Na ndio maana nimesema nafasi ya pili sio mara zote.
Be careful, woman.
Kuwa makini mwanamke, kuwa makini mwanaume.
Be careful, man. Stay where God has put you.
Kaa mahali ambapo Mungu amekuweka.
The promised land where God has put you.
Nchi ya ahadi ambayo Mungu amekuweka,
The church where God has planted you.
kanisa ambalo Mungu amekupanda,
The business that God has given to you.
biashara ambayo Mungu amekupatia,
The family that God has given to you.
familia ambayo Mungu amekupatia,
It doesn't matter the earthquake that is there.
haijalishi tetemeko la ardhi ambayo inatokea, kaa hapo.
Stay there. The one that put you there will keep you there.
Yule aliyekuweka hapo atakutunza hapo.
The one that put you there will keep you there.
Yule aliyekuweka hapo atakutunza hapo.
The one that put you there will keep you there.
Yule aliyekuweka hapo atakutunza hapo.
You didn't put yourself there, so you can't keep yourself.
Haujajiweka mwenyewe hapo, haukuwa uweze kujitunza mwenyewe.
But if you leave to another place, you put yourself there.
Lakini kama ukiondoka kwenda mahali pengine, umejiweka mwenyewe hapo.
So you have to keep yourself there.
Kwa hiyo inabidi ujitunze mwenyewe, inabidi ujitunze mwenyewe.
You have to keep yourself there. But you don't have ability to keep yourself.
La, hauna uwezo ya kujitunza mwenyewe.
Elimelech died.
Elimelech akafa, wanawe wawili wakafa.
The two sons died. Now, what are we here to do today?
Sasa leo tuko hapa,
Why are we hearing this story?
kwa nini tunasikia hii simulizi?
We want to look at the mistakes of Elimelech
Tunataka kuangalia makosa ya Elimelech
so that we will not do the same.
ili kwamba tusifanye kama alivyofanya.
Hold tight to what God has given to you.
Jishikilie katika kile ambacho Mungu amekupa.
Shikilia vizuri. Hold tight to what God has given to you.
Shikilia vizuri katika kile ambacho Mungu amekupa.
Don't let anything take it away.
Usiache chochote kichukue.
Rejoice in the blessings of God that is in your life.
Furahia baraka za Mungu ambazo ziko katika maisha yako.
It doesn't matter whether it's small or big.
Haijalishi hata kama ni ndogo au kubwa.
Give thanks to the Lord.
Wewe mshukuru Mungu, atakuvusha.
He will see you through. You may not be like everybody else, but you are yourself.
Hautakuwa kama watu wengine, lakini wewe ni wewe mwenyewe, na Mungu yuko kwa ajili yako na atakutunza.
And God is for you. He will take care of you. He knows what you need.
Anajua unachohitaji.
Just stay there.
Wewe kaa hapo, endelea kumwamini.
Continue trusting in Him. The Bible says, looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith.
Biblia inasema ukimwangalia Yesu, mwanzilishi na mtimishaji wa imani yetu, usiwe kama Elimelech.
Don't be like Elimelech. Don't go to a better place.
Usiende mahali bora zaidi.
Don't go to the place that you think is better.
Usiende mahali ambako unadhani ni bora.
The place is a place of death.
Mahali huko ni mahali pa kifo chako, ni mahali pa uharibifu, ni mahali pa giza.
It's a place of destruction. It's a place of darkness. Stay at the place of light.
Kaa mahali pa uzima.
Even if you are going to drink water and bitter leaf to survive.
Hata kama utaenda kunywa maji, na basi utakunywa maji na kuishi.
Are you hearing me now? Even if you are going to drink water and bitter leaf to survive.
Unanisikia? Hata kama utaenda kunywa maji
Mchunga.
na kunywa mchunga kwa ajili ya kuishi.
Kama utakula mchunga na maji kuishi, kaa hapo hapo. Unaenda wapi? Unatafuta kuku na nyama choma. Mungu atakuletea.
Amen.
Sio leo, lakini atakuletea baadaye.
Amen.
Subiri baadaye yako.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you hearing something now?
Unasikia kitu sasa hivi?
Because I'm speaking to somebody this morning.
Nazungumza na mtu asubuhi ya leo.
You have been contemplating of moving.
Umekuwa ukitafakari na kutaka kuamua kuondoka.
I don't know in what? In your job, in your this, in your that, in your church, in your family.
Sijui katika nini, katika kazi yako, katika familia yako, kokote, lakini kaa.
Stay. Stay there.
Kaa hapo.
Stay there.
Kaa hapo.
Waswahili wanasema tung'ang'ana, tung'ang'anie pamoja hapo hapo. Ng'ang'ana hapo hapo. Kaa hapo hapo. Mpaka ieleweki.
Amen.
Itaeleweka tu.
Yes.
Lakini ukiondoka hata ikieleweka hautajua kwamba imeeleweka. Elimelech amekufa, watoto wake walikufa, sasa nchi imekuwa nchi nzuri. Naomi akasikia habari kwamba hapo chakula amefika nyafu nyafu. Nyafu nyafu ni hiyo ni Kinigeria. Nyafu nyafu ni plenty.
Kia cha kutosha.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
Say, I will not leave.
Sema sitaondoka.
Say, I will not leave.
Sema sitaondoka.
Say, I will not leave.
Sema sitaondoka.
There are 5 mistakes that Elimelech made.
Kosa la tano ambayo Elimelech alilifanya.
Are you ready?
Uko tayari?
Number 1,
Jambo la kwanza,
right.
andika.
Inconsistency.
Kutokuwa na mwendelezo.
Inconsistency. Una msimamo.
Msimamo, okay.
Inconsistency.
Kutokuwa na msimamo.
Inconsistency.
Kutokuwa na msimamo.
That man was not a good man.
Yule mwanaume hakuwa mwanaume mzuri.
He is not, and he wasn't a young man.
Na hakuwa kijana.
He knew that God has given us this land.
Alijua kabisa Mungu ametupatia nchi hii.
He did not ask God
Hakumuomba Mungu, hakumuuliza Mungu kwamba je, niende.
that can I go? He was just a man that unstable person.
Alikuwa ni mtu ambaye hana msimamo.
And the Bible says, when you become unstable, you cannot prosper.
Na Biblia inasema unapokuwa hauna msimamo hauwezi kufanikiwa.
Inconsistent.
Usipokuwa na msimamo,
Inconsistent.
kutokuwa na msimamo.
A child of God must be consistent.
Mwana wa Mungu lazima uwe na msimamo.
One day in Arusha, I don't think you have that here.
Siku moja kule Arusha, sidhani kama mnayo hapa hiyo.
Because Arusha is a very powerful place.
Unajua Arusha ni mahali pa nguvu.
You know, we are living on the high place. Eh?
Unajua tunaishi mahali pa juu.
Now, I went, that time, I wanted to build something.
Nilitaka kujenga kitu
Then I was to buy granite, kokoto.
na ilibidi ninunue kokoto.
Then I went there myself, where they make those granite.
Na nikaenda kule mwenyewe wanapotengeneza zile kokoto.
There are Maasai women.
Wale wanawake wa Kimasai,
You will get a big stone like this box,
unaweza ukapata jiwe kubwa kama hili box hapa, na wanakaa chini.
and they will sit down. They have a small hammer,
Wana nyundo fulani ndogo na wataanza kufanya hivyo.
and they began to do like that. So I stood there one day.
Kwa hiyo nikakaa pale siku moja, wanaume watano wanabeba lile jiwe na kuliweka kwa yule mwanamke akiwa na nyundo ndogo, na alikuwa anafanya hivi.
5 men carried the stone and put for that woman with a small hammer, and was doing like this. I said to myself, this man is wasting time.
Nikasema huyu anapoteza muda.
How long will it take for this thing to be broken?
Itachukua muda gani mpaka hii jiwe livunjike?
Bam, bam, bam. The woman continued.
Yule mwanamke akaendelea.
That day I had no job because I was a student.
Hiyo siku sikuwa na kazi kwa sababu nilikuwa ni mwanafunzi.
I went there to learn.
Nikaenda pale kujifunza.
I stayed there for over 1 hour.
Nikakaa pale kwa zaidi ya lisali moja.
After 40 minutes, that woman was not doing like this. Oh.
Baada ya dakika 40 yule mwanamke alikuwa hafanyi hivi.
If you are the one, you will do like this.
Kama angekuwa ndio ungefanya hivi na ungechoka kwa haraka.
So that you get tired quickly. She was just doing like this.
Yeye alikuwa anafanya tu hivyo kidogo tu, lakini ana mwendelezo na ana msimamo.
Like that. Consistency. Consistency. She was consistent.
Alikuwa na msimamo wake.
After 45 minutes, I had pa.
Baada ya dakika 45 nikasikia pa,
Then it got broken.
likavunjika lote.
If you continue hammering that thing,
Kama
continue hammering that thing, God will not leave you.
ukiendelea kuatamia hicho kitu, Mungu hatakuacha.
I said, God will not leave you.
Nasema Mungu hatakuacha.
I said, God will not leave you.
Nasema Mungu hatakuacha.
You are about to reach there.
Unakaribia kufika
Security man, I need you. Come.
na kuhitaji.
Stop.
Simama hapo.
Can you see?
Unaweza kuona
This is the place where is to collect the blessing.
hapa ndo mahali ambapo inabidi akusanye baraka zake.
He got there, then he got tired.
Lakini amesimama pale akachoka.
Nobody told him until you finish the step
Hakuna aliyemwambia mpaka utakapomaliza hatua mpaka ndio utakapoipata.
before you get it. But he got tired after 3 years.
Lakini amechoka baada ya miaka mitatu na akarejea.
Then he went back.
The thing was here.
Baraka zilikuwa hapo.
Only two more steps.
Ni hatua mbili tu.
Only two more steps.
Hatua mbili tu.
He could have collected it.
Angeweza kupata baraka zake.
But he went back.
Lakini zikapotea.
He went back.
Akarejea alipotoka.
Inconsistent.
Hana mwendelezo, hana msimamo.
That was the number one problem of Elimelech.
Hilo ni tatizo la kwanza ya Elimelech.
Elimelech thought everybody in promised land will die.
Elimelech alidhania kwamba kila mtu katika nchi ya ahadi atakufa.
So we are going to escape death.
Kwa hiyo sisi tutakiacha kifo, tutakimbia kifo.
Listen to me, people.
Nisikilizeni watu.
It's better for you to die at the place where God has put you than to go and live at the place where he has not put you.
Ni bora kufa katika nchi ambayo Mungu amekuweka kuliko kwenda kuishi katika nchi ambayo Mungu hajakuweka.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
I know you don't like to hear that.
Najua hampendi kusikia hiyo.
Elimelech thought everybody is going to die.
Elimelech alidhania kila mtu atakufa.
Then he escaped
Na akakimbia
with his family.
Na familia yake.
What happened?
Nini kilitokea?
He died where he went.
Akafa kule alipoenda.
Where he left, nobody died.
Kule hapa alipopaacha hakuna mtu aliyekufa.
Number two.
Jambo la pili.
Number two.
Jambo la pili.
Forgetfulness. Kusahau.
Kusahau.
Forgetfulness. Forgetfulness. Huh? Forget, to forget. Kusahau.
Sahau, kusahau.
Eh? Kusahau.
Yes, kusahau.
Forgetfulness.
Kusahau.
Number two mistake of Elimelech was he was a forgetful person.
Kosa la pili la Elimelech alikuwa ni mtu ambaye anasahau.
Many of us, we forget the promises of God.
Wengi wetu tunasahau ahadi za Mungu.
That I'm going to do this for you.
Kwamba nitakufanyia hili wewe.
Instead of holding on to that promise,
Baada ya kung'ang'ania na kushikilia hiyo ahadi,
after 3 years, this is not real, it was my mind.
baada ya miaka mitatu, Kwamba hapana, ilikuwa ni akili yangu tu, mawazo yangu.
Elimelech forgot that it was God that planted them there.
Elimelech akasahau kwamba ilikuwa ni Mungu ambaye aliwapanda pale.
It was God that put them there.
Ilikuwa ni Mungu aliyewaweka pale.
And many, many people,
Na watu wengi,
many, many fathers died before they got to that promised land.
mababa wengi wanakufa kabla ya kufika katika hiyo nchi ya ahadi.
But he now, because of small problem, he forgot the promises of God.
Lakini yeye sasa, kwa sababu ya tatizo dogo, akasahau ahadi za Mungu.
He forgot how God brought them to that land.
Akasahau jinsi gani Mungu aliwaleta katika hiyo nchi.
Don't ever forget.
Usisahau kamwe.
Don't ever forget what somebody has done for you.
Usisahau kamwe kitu ambacho mtu amekufanyia.
Somebody has been a blessing in your life before.
Kuna mtu amekuwa baraka katika maisha yako.
And today, they just make a small mistake.
Na leo amefanya kosa dogo,
Then you forget all the things that they have, good things that they have done.
alafu unasahau mambo yote ambayo amekufanyia.
Then you begin to talk.
Unaanza kuzungumza kwamba huyu ni mtu aina gani?
What kind of person is that? Kwani anafanya hivyo?
Kwa nini anafanya hivyo?
When he was doing good to you, you are not talking.
Alipokuwa anakutendea mema, haukuwa unazungumza, haukuwa unatangaza.
You are not advertising it. Forgetfulness.
Unasahau.
Don't forget your God.
Usimsahau Mungu wako.
Don't forget the good things the person has done to you.
Usisahau mambo mema ambayo mtu amekufanyia.
Somebody had a friend right here.
Kuna mtu alikuwa na rafiki hapa.
The friend has been good to you.
Huyo rafiki amekuwa mwema kwako.
But some time ago, the friend messed up greatly.
Lakini kwa muda fulani uliopita, na huyo ndugu akafanya makosa makubwa.
Then you sworn that you will never forgive.
Na ukaapa kwamba hautamsamehe.
You will never forgive because you have forgotten the goodness of that person.
Hautamsamehe kwa sababu umesahau wema huyo mtu.
Number three.
Jambo la tatu.
Number three.
Jambo la tatu.
Selfishness.
Ubinafsi.
Thank you. Selfishness.
Ubinafsi.
Elimelech was selfish.
Elimelech alikuwa mbinafsi.
Alikuwa hajali watu wengine, anajijali tu yeye mwenyewe na familia yake. Na kwa sababu wana hela ya kuchomoka, wakatumia hiyo hela kuchomoka. Lakini hawajui kama wanachomoka kwenda kufa. Selfishness.
Ubinafsi.
Selfishness will kill you.
Ubinafsi utakuua.
When they ask for a contribution,
Wakiomba mchango,
Before the contribution,
Kabla ya mchango
you got miraculous money
ulipata fedha za kimiujiza ambazo hukuzitarajia.
that you are not expecting. Then the following day you go to church.
Na siku inayofuata umeenda kanisani, ndio siku ambayo wanaomba, unasema nafunga.
It's the day they are asking. They say, I ban. No, I'm not hearing this one.
Hapana, hii sisikii.
That money, no, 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 no way.
Hii fedha hapana, hapana, hapana.
I remember I gave the other month. No, this month, no.
Nilitoa mwezi ulioisha, lakini huu hapana.
I'm going to do something for myself.
Hii inabidi nitumie kwa ajili yangu mwenyewe.
Myself.
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Selfishness.
Ubinafsi.
I'm not telling you to give everything you have.
Sikwambii utoe kila ulicho nacho, lakini kwa nini usimuulize Mungu
Why couldn't you ask God? This one they are talking today.
kwamba hiyo wanaosema leo, je, unazungumza na mimi Bwana?
Are you talking to me, God? Is it because of this money?
Je, ni kwa sababu ya hii fedha?
Do you want me to do something?
Je, unataka nifanye kitu?
If you want me to do something, tell me.
Kama unataka nifanye kitu Mungu,
If you do that, hallelujah, God will speak to you.
kama ukifanya hivyo, haleluya, Mungu atazungumza na wewe.
He might say, do something.
Anaweza akasema fanya kitu, anaweza akasema usifanye chochote.
He might say, don't do anything. Are you hearing me now?
Unanisikia?
But if he tells you not to do anything, you are safe.
Lakini akikwambia usifanye kitu, uko salama.
If he tells you to do something, you have to do it.
Lakini akikwambia ufanye, itakubidi ufanye, hata kama itakuumiza, nenda kafanye, muujiza utatokea,
Even if it will pain you, go ahead and do it. Miracle will happen. Because he was the one that gave you at first instance.
kwa sababu ndiye aliyekupatia kwanza.
It was not something that you earned.
Haikuwa ni kitu ambacho ulikuwa unamiliki wewe mwenyewe.
Ambao ulipata kwa jasho lako.
Okay.
Are you hearing me now? It was not something that you earned.
Unanisikia? Haikuwa ni kitu ambacho ulipata kwa jasho lako mwenyewe, ni Mungu alikupatia.
It was God that gave it to you. Stop being selfish.
Kwa hiyo acha kuwa mbinafsi.
You are sitting with somebody in the church, and as everything is going on in the church,
Unakaa na mtu kanisani na kila kitu hapo kinaendelea kanisani, ghafla mtu mmoja asema ghafla,
suddenly, somebody say suddenly, your attention went to that person.
ukaanza kumwangalia yule ndugu.
Eh? Ukamwangalia, ukaona kwamba ana shida, ukasikia ndani yako msaidie, ukasema shetani nakufukuza hapa. Hallelujah. Selfishness.
Ubinafsi.
God is speaking to you. You are binding the devil.
Mungu anazungumza na wewe, unamfunga shetani.
We are here to support one another.
Tuko hapa kutegemezana,
We are here to help one another.
tuko hapa kusaidiana.
If God speaks to you about somebody,
Kwa hiyo Mungu akizungumza nawe juu ya mtu, msaidie.
help them. I say help them.
Nasema msaidie, nasema wasaidie.
I say help them. Today, I am part, you know, I have many villages.
Leo
Eh?
unajua mimi na vijiji vingi.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
When I received Christ, as a young Muslim,
Nilipompokea Kristo kama Muislamu kijana, walitaka kuniua na kuchukua kila kitu kwangu.
they wanted to kill me and took everything from me. The land that they gave to me, they took it.
Ile nchi ambayo ile ardhi aliyonipatia wakaichukua.
They took the land.
Wakaichukua.
It was not even up to an acre.
Ilikuwa ni kama eka hivi, ekari.
Haifiki, wakachukua, walichukua kila kitu wakanifukuza. Wanataka kuniua. Wakasema wewe huna urithi hapa. Wewe ni mtoto wa shetani. Umeenda kwa washetani, kaa nao. Ni kweli, nikaondoka. You won't believe it now.
Huwezi amini sasa hivi hapa Tanzania mimi namiliki vijiji vingi au namilikiwa na vijiji vingi.
In Tanzania, I belong to many villages. Sijasema hivyo. Mimi ni sehemu ya vijiji vingi hapa Tanzania.
Ni sehemu ya vijiji vingi hapa Tanzania.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
I'm from Arusha, but I belong to Intanga, Weapi, Apo.
Natokea Arusha,
Hallelujah.
lakini sehemu ya vijiji vingi.
One of my daughter got married yesterday.
Mmoja binti zangu ameolewa jana,
And the gift that my wife and I gave to my daughter,
na mimi na mke wangu tumempatia binti yetu zawadi.
zawadi. Unahitaji maombi sasa. The gift that we gave to that daughter, my wife and I,
Zawadi ambayo tumempatia binti yetu mimi na mke wangu ilikuwa na ekari 30 za ardhi.
was 10 acres of land. Sijasema 30, 10.
Ekari 10.
10 acres of land.
Ekari 10.
See, huyu angeniuza, shukuru Mungu naelewa Kiswahili eh. Angenimaliza siku nyingi sana.
Ingekuwa kuna harusi ingekuwa hatari.
10 acres of land.
Ekari 10.
A foreign in Nigeria.
Mnigeria.
God called me here in this promised land of mine, and those people there, they sent me away.
Mungu aliniita hapa katika nchi ya ahadi ya kwangu, na wale watu kule wakaniondoa,
They took my land that's not up to 1 acre.
wakachukua ardhi yangu ambayo haikuwa haikaribia hata eka moja, lakini kwa neema ya Mungu
By the grace of God, I possess over 200 acres today.
ninamiliki karibia ekari 200 leo.
Are you hearing what I'm saying now?
Unanisikia ninachokisema?
Are you hearing what I'm saying now?
Unanisikia ninachokisema?
Don't be selfish.
Usiwe mbinafsi.
Don't be selfish.
Usiwe mbinafsi.
God is blessing you to bless others.
Mungu anakubariki uweze kubariki wengine.
Watu wengi wengine wenu unajifanya kwamba mimi napenda kanisa, mimi napenda kanisa. Mtumishi akiita tunataka milioni 5, unakuja na milioni 3. Ni nzuri sana, lakini kwani watu wengine je, umewasaidia? Are you hearing me now? You are in the same church.
Unanisikia? Huko katika kanisa hilo hilo.
Only you are wearing nice clothes.
Wewe ndo unavaa vizuri tu.
Every time you see them looking bad.
Kila anamwingia unamwona anaonekana vibaya.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
So in a village in Katesh,
Kwa katika kijiji kule Katish
it's called Mreru.
kinaitwa Mureru.
Mreru village.
Kijiji cha Mreru.
Ni watu ambao wanaishi hapo ni wanaitwa Barbaik. So hapo sasa, I've become the part of the village.
Kwa mimi hapo nimekuwa sehemu ya hicho kijiji.
Until right now, I am producing oil called Mreru Asili oil myself.
Mpaka hivi sasa ninazalisha mafuta ambayo yanaitwa Mreru, mafuta asili.
Now, what happened there?
Sasa nini kilitokea pale?
I went there for farming,
Nilienda kule kwa ajili ya kilimo,
and among the people that came to work for me,
na kuna mtu akaja, mmoja wa wajenzi akaja kufanya kazi pamoja na mimi.
katikati ya watu waliokuja kufanya kazi na mimi, wewe unajua Kiswahili kweli? Hallelujah.
Hallelujah.
Among the people that came to work for me
Katikati ya watu ambao walikuja kufanya kazi pamoja na mimi alikuwa ni kijana mdogo.
was a young boy. As they were working, I noticed that young boy.
Na tulipokuwa tunafanya hiyo kazi, nikamgundua huyo kijana, nikamuita, wewe kijana, kwamba huu ni muda wa shule, kwa nini hauko shule?
Then I called him. You, this is a school time. Why are you not in school? See, I was supposed to go to school.
Akasema inabidi niende shule.
I was supposed to go to school, but there was no money.
Nilitakiwa kwenda shule, lakini hapakuwa na fedha.
60,000 they want in school.
Ilikuwa ni 60,000
60,000. And one bag of beans.
na begi moja.
And one bag of beans.
Nataka begi la maharage.
Hallelujah. And one bag of maize.
Haleluya. Nataka begi la mahindi.
I said, okay, go and call your father.
Akasema sawa, nenda kamuite baba yako.
And the father came, and I gave everything.
Na baba akaja na nikampatia kila kitu.
The boy went to school.
Yule kijana akaenda shule.
That was last year.
Ile ilikuwa ni mwaka jana.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
I helped that young man.
Nilimsaidia huyo kijana.
Who are you helping?
Wewe unamsaidia nani?
You think you are only to put your money in the church.
Unadhani fedha yako ni kwa ajili ya kuweka kanisani tu?
You are only to put your money in the church.
Wewe unaweka fedha yako kanisani tu.
Sio kanisani tu. Even wengine wasaidie. Na ukisaidia mtu usiende kupiga kelele uwe TBC, unawaambia kama sio mimi asingekuwa hivyo. Hakuna kitu kama hicho. Fanya kwa ajili ya Mungu. Ana Mungu atakubariki.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usiwe mtu wa binafsi, usiwe mchoyo. Mwambie jirani yako usiwe mchoyo. Mwambie jirani yako usiwe mchoyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Selfishness.
Ubinafsi.
Number 4.
Jambo la nne,
This is a good one now. The mistake of Elimelech,
kosa la Elimelech.
self-made decision. Self-made decision.
Alifanya maamuzi yake mwenyewe tu.
Self-made decision.
Alifanya maamuzi yake mwenyewe.
A child of God, listen to me.
Mwana wa Mungu. Nisikilizeni.
I want to ask you, who is a mother of God?
Nataka nikuulize.
If you are a mother of God, let me see your hand.
Nani ni mama?
Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu.
A mother of God.
Nani ni mama wa Mungu?
No mother of God here.
Hakuna mama wa Mungu hapa.
Who is a father of God?
Nani ni baba wa Mungu?
No father of God.
Hakuna baba wa Mungu hapa.
All of us are children of God.
Wote sisi ni watoto wa Mungu.
Say children of God.
Sema watoto wa Mungu.
Speak to me now. Say children of God.
Sema watoto wa Mungu.
Aya, tubinafsisha. Say mimi ni mtoto wa Mungu.
Sema mimi ni mtoto wa Mungu.
Say it again.
Sema tena mimi ni mtoto wa Mungu.
One more time.
Sema tena mimi ni mtoto wa Mungu.
Now, why are you saying you are a child of God?
Sasa kwa nini unasema wewe ni mtoto wa Mungu?
That statement, write this down.
Hiyo kauli, andika hii, andika hii.
This is powerful. That statement is connote hierarchy.
Hiyo kauli
That one I can't help you. Me too, I don't know.
ni kama ngazi za utawala.
Yes, it connotes hierarchy.
Ni kama ina ngazi za utawala.
That statement, I am a child of God.
Hiyo kauli kwamba mimi ni mwana wa Mungu haiwezi kuzidi utawala wa juu.
It connotes hierarchy. Hapana, inamaanisha that, yes, it connotes hierarchy.
Inamaanisha ngazi za utawala. Inamaanisha ngazi za utawala.
Number two, it connotes authority.
Jambo la pili, inamaanisha mamlaka.
Authority.
Mamlaka.
It means, if I say I'm a child of God, it means I'm under An authority.
Inamaanisha nikisema mimi ni mwana wa Mungu, inamaanisha Niko chini ya mamlaka.
As a child of your mother or your father, you don't take decision by yourself at home.
Kama mwana baba yako mama yako, haufanyi maamuzi yako mwenyewe.
Who are you?
Wewe ni nani?
Your father has put this thing here.
Baba yako ameweka hicho kitu hapo na mama yako ameona na hakugusa.
And your mother has seen it. And she didn't talk. It means your mother has agreed.
Inamaanisha mama yako amekubaliana na hicho kitu na wewe unakuja.
Then you come. Who put this here?
Nani ameweka hii hapa?
Mama said, it's your daddy.
Mama anasema ni baba yako.
Is he okay?
Unasema je, yuko sawa?
You can't put it here.
Unachukua na kuweka hapo.
You are breaking the hierarchy.
Unavunja hiyo mamlaka.
You have no right to do that.
Hauna haki ya kufanya hicho kitu.
Anything that it does is in his house.
Chochote alichokifanya iko katika nyumba yake.
You are a child of God.
Na wewe ni mwana wa Mungu.
Anything that God does, God is right.
Chochote ambacho Mungu anakifanya, Mungu ana haki, kwa sababu ni baba yako.
Because he's your father. So taking decision by yourself,
Kwa hiyo kufanya maamuzi yako mwenyewe,
you have gone out of order.
unavunja hiyo mamlaka,
You have gone out of order.
unavunja huo utaratibu.
Elimelech did not ask God.
Elimeleki hakumwomba Mungu, akafanya maamuzi yake mwenyewe,
Self-made decision. He took the authority on his own hand.
akachukua mamlaka katika mikono yake mwenyewe na akafa kwa ajili ya hayo maamuzi.
But he died for it. You will not die for your mistake.
Hautakufa kwa makosa yako.
I say you will not die for your mistake.
Nasema hautakufa kwa makosa yako katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. Lastly, number 5.
Ya mwisho namba 5.
Aha. Number 5. Somebody say number 5.
Namba 5. Mtu mmoja sema namba 5.
Right, number 5.
Andika namba 5.
Wrong place for solution.
Mahali ambako sio sahihi kwa masuluhisho.
Wrong place for solution.
Mahali ambako sio sahihi kwa masuluhisho.
People are looking for solution, yes.
Watu wanatafuta masuluhisho ndio,
But when you go to a wrong place for your solution,
lakini ukienda mahali ambako sio sahihi unakufa.
you die. You die.
Unakufa.
You die completely.
Unakufa kabisa.
You die, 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 die.
Unakufa, kufa, kufa.
Because you have gone to the wrong place for solution.
Kwa sababu umeenda mahali ambako sio sahihi kwa ajili ya kupata suluhisho.
Write this down.
Andika hii.
Not every place is for your solution.
Sio kila mahali ni kwa ajili ya masuluhisho yako.
Not every place is for your solution.
Sio kila mahali ni kwa ajili ya suluhisho lako.
Huyo dada mwingine alipata hapo, haimaanishi ukienda hapo utapata. Ni mali yake lakini sio mali yako. Ni sehemu yake lakini sio sehemu yako. Usifuate mtu kwamba kwa sababu yeye amepata hapo hata mimi nitapata. Utakufa bure. Hallelujah. Wrong place for solution.
Mahali ambako sio sahihi kwa ajili ya kutafuta suluhisho.
You remember what happened some time ago?
Unakumbuka kilichotokea wakati fulani uliopita?
Some of you in Dar es Salaam, I have people in Dar es Salaam, they came to Arusha later.
Baadhi ya watu walikuja kule Arusha.
When that evil man, Babu Loliondo, came,
Wakati yule mtu muovu Babu Loliondo alipokuja,
everybody looked because they are sick. They are looking for solution.
kila mtu kwa sababu alikuwa anaumwa anatafuta suluhisho, wakakimbia kwenda kule.
They rushed there. Many people died on the road.
Watu wengi walikufa njiani.
People die after they return.
Watu wakafa walipokuwa wanarejea.
People are suffering. Some people that are alive, they are still suffering till today.
Kuna watu ambao walifika lakini mpaka leo wanaumwa.
Some people that are alive,
Kuna baadhi ambao wako hai wanaumwa mpaka leo.
they are still suffering till today. Why?
Kwa nini?
Because they went to a wrong place for solution.
Kwa sababu walienda sehemu ambayo sio sahihi kwa ajili ya kutafuta suluhisho.
Elimelech went to Moab to look for solution.
Elimelech alienda Moab kutafuta suluhisho.
So because you are not rich today, then you are going to go to the witches to get help.
Kwa hiyo kwa sababu wewe sio tajiri leo na unataka kwenda kwa wachawi kwa ajili ya kupata pesa, kutafuta msaada.
Because you are not married today, you are going to the witches to get help.
Kwa sababu hujaolewa leo, unaenda kwa wachawi kwa ajili ya kutafuta msaada.
Don't go to the wrong place.
Usiende mahali ambako sio sahihi.
Stay at the place where God has put you.
Kaa mahali ambako Mungu amekuweka.
Your help will come.
Msaada wako unakuja.
I say your help will come.
Nasema msaada wako utakuja.
In the book of Psalms, the Bible says, I look unto the hill from where my help comes.
Katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema, ninaangalia juu pale msaada wangu unapotokea.
My help cometh from the Lord.
Msaada wangu unatokea kwa Bwana.
Elimelech didn't look to God.
Elimeleki hakumwangalia Mungu,
He went with his family to the wrong place.
akaenda na familia yake mahali ambako sio sahihi.
Had it been he had known.
Na kama angelijua,
Angelijua asingeenda. Angejua kwamba anaenda kufa asingeenda. Lakini alikufa. Rise on your feet.
simama pale ulipo.
Rise on your feet.
Simama pale ulipo.
Rise on your feet.
Simama pale ulipo.
They say, A little word is enough for the wise.
Inasema neno kidogo lafaa kwa mwenye hekima.
A little word is enough for the wise.
Anasema neno kidogo lafaa kwa mwenye hekima.
Stay where God has put you.
Kaa pale ambako Mungu amekuweka.
Kaa hapo hapo. Tutabanana hapo hapo. Na utafika. Na utapata. Ni kama hakuna kitu leo. Umejaribu kila kitu, hakuna kitu inatokea. Kaa hapo hapo. Hallelujah. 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 Don't be like Elimelech.
Usiwe kama Elimelech.
Let's learn from this man.
Tujifunze kwa mtu huyu.
Don't make that mistakes.
Usifanye hayo makosa.
Stay where God has put you.
Kaa pale ambako Mungu amekuweka.
Now, it takes the grace of God
Inahitaji neema ya Mungu
to continue to stay in the midst of fire.
kuendelea kukaa katikati ya moto.
It takes the grace of God.
Inahitaji neema ya Mungu.
I tell you.
Nakwambia.
I tell you.
Nakwambia.
I know what I'm talking about.
Najua ninachokizungumzia.
This is practical now.
Hii ni jambo ambalo linatendeka kabisa.
For me to survive in Arusha,
Kwangu mimi kuweza kudumu na kuishi pale Arusha ilikuwa ni neema ya Mungu.
it was the grace of God. It was too much.
Ilikuwa ni vitu vingi mno.
Your apostle even know about it.
Mtume wenu anajua pia kuhusiana na hivyo vitu.
One day, I went with Apostle Ndegi
Siku moja nilienda na Mtume Ndegi
to idara ya sijui wapo, registration office.
idara ya uhamiaji, usajili.
Usajili. Usajili. A lawyer was saying
Na mwanasheria alikuwa anasema
he didn't know who I was, but Apostle was talking about the man called Olam,
hakujua mimi ni nani, lakini mtume alikuwa anazungumzia mtu ambaye anaitwa Olam,
Pastor Olam.
mchungaji Olam.
And I was standing there.
Na mimi nilikuwa nimesimama hapo.
He said, what have you come here to do?
Akasema umekuja kufanya nini?
Have you been bribed?
Je, umepewa rushwa?
That man is a wicked man.
Kwamba yule mtu ni mtu muovu, anaua watu,
He kills people. He has raped 32 girls.
amewaua, amewabaka wanawake wawili.
Abaka. He said, and I was standing, I was hearing now, like this.
Na nilikuwa nimesimama hapo nasikia.
So Ndegi asked him, I mean asked her, do you know this guy?
Na Ndege akamuuliza, je, wewe unamjua huyu mtu?
He said, of course, everybody knows him.
Akasema ndio, kila mtu anamjua.
He said, he's the one standing here. He said, huh?
Akasema ndio huyu hapa aliyesimama hapa.
People with, that is fire.
Huo ni moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of you have been to our church in Arusha.
Kuna baadhi mmeshafika pale kanisani kwetu Arusha.
There was a hotel beside our church.
Kulikuwa kuna hoteli pembeni ya kanisa letu.
Do you know I was arrested?
Unajua nilifungwa.
So kufungwa, kukamatwa.
Nilikamatwa, sorry.
I was arrested for building that hotel.
Nilikamatwa kwa kujenga hiyo hoteli.
Hotel was not mine.
Hoteli ilikuwa ya kwangu.
They said, where did you get money to build that hotel?
Wakasema umepata wapi pesa za kujenga hiyo hoteli?
You are doing dawa ya kulevya. I said, ah, hiyo ni nini? Can you see that kind of fire?
Unaweza kuona aina hiyo ya moto.
They are harassing you because of the thing that you have not done.
Wanakunyanyasa kwa kitu ambacho hata hujafanya.
Then that day, I was sitting at immigration
Na hiyo siku nilikuwa nimekaa pale katika uhamiaji na alikuwa anazungumza kwamba umepata fedha za kujenga hiyo hoteli.
and they were talking. Where did you get money to build that hotel? I got angry.
Nikakasirika.
I said, you, if I was the one that built that hotel, will you be able to talk to me the way you are talking to me?
Nikasema nyie, kama ingekuwa ni mimi ndo nimejenga hiyo hoteli, je, mngeweza kuzungumza na mimi jinsi ambavyo mnazungumza na mimi?
He said, if you are not the one, tell us you are not the one.
Wakasema kama wewe sio basi tuambie wewe sio.
I said, why do you want to know the truth from me?
Nikasema kwa nini mnataka kujua ukweli kutoka kwangu?
Why don't you make your investigation?
Kwa nini msifanye uchunguzi wenu?
Do you know I was arrested for my wife?
Unajua kwamba nilikamatwa kwa ajili ya mke wangu,
That my wife is not a Nigeria, it's a Tanzania.
kwamba mke wangu sio Mnigeria ni Mtanzania.
Me, I'm telling you the kind of fire.
Nakwambia aina za moto.
I want you to understand what is going on here.
Nataka muelewe kinachoendelea.
You are looking at a living testimony.
Mnaangalia ushuhuda ulio hai.
They came to carry me that you are a liar.
Walikuja kunikamata kwamba wewe ni muongo, unafanya biashara.
You are doing business. That woman you are calling your wife is not your wife.
Yule mtu ambaye unamuita mke wako sio mke wako, mnafanya biashara pamoja.
You are doing business together. She's from Marangu.
Yeye anatokea Marangu.
I said, eh?
Nikasema
What is going on? What is this all this nonsense?
nini nini?
If you are the one, would you get angry and leave the country and go to your home?
Ingekuwa ni wewe ungeweza kuondoka na kuacha nchi na kwenda nyumbani kwenu.
If this one finish, this one start. This one finish, this one start.
Ukiacha hii, hili linaanza, ukimaliza hili linaanza.
I was in the fire, but I enjoyed the fire in order to get coolness of God.
Nilikuwa katika moto, lakini nilifurahia moto ili niweze kupata ubaridi na ushwari wa Mungu.
Listen to me. If there is no fire, you will not come out purified.
Nisikilizeni, hakuna moto, hautatoka na moto.
Hapana. If there is no fire, you will not come out purified.
Kama hakuna moto, hautatoka ukiwa mpya.
Safi. Amen. Kama hakuna moto, hutatoka ukiwa safi. Ni moto inasababisha uwe safi. Kama una dhahabu mkononi, unasikia? Hiyo dhahabu kama unataka ing'ae zaidi, utaweka ndani ya moto. Ukiweka ndani ya moto, ukiondoa itang'aa zaidi. Moto hayupo hapo kukuua wewe, moto ipo kukusababisha ung'ae zaidi. Hallelujah!
Hallelujah.
Lift up your hands and say, Father, give me the grace to stand, to live at the place where you have given to me.
Inua mikono yako pale ulipo. Nasema Baba, nipatie neema ya kukaa, ya kuishi mahali ambako umenipatia, katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. Open your heart and pray that prayer for yourself in the name of Jesus.
Fungua kinywa chako na ujiombee maombi hayo.
Pray that prayer for yourself in the name of Jesus.
Jiombee maombi hayo katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.